Watungu, yes, the search for the next title wa mtaa imenileta maeneo ya Little Rock Kibera. Hapa mti yangu mazee, kuna superstar wa jump rope. Lazima tuchangamkie design ya noma. Unajua?
Kwa majina najulikana kama Innocent Philip na mimi mtaani narukisha watoto kamba.
Innocent Philip.
Yes.
Unarukisha watoto kamba. Yaani hiyo ndio kitu kubwa unafanya na life yako.
Kweli kabisa, hiyo ndio kenye nafanya. Na kabisa niliichukulia nikasema hii ndio kenye nataka kufanya kwa sababu inanifurahisha mimi mwenyewe nikiinteract na watoto.
Aha.
Na sana sana nilipenda nikiona mtoto ninamtoa kutoka from something to another thing.
Yes. Aha.
Unajua watoto wadogo ni rahisi, ni kama una mold udongo.
Yes.
So ukitoa hapa unaitengeneza kwa kenye unataka. So I like that.
Aha.
Alafu pia nilikuwa nacheki watoi wanataka kuparticipate kwa sports.
Yes.
Yeah, cause mi mwenyewe nimecheza ball tu sana sana mtaani, nimerepresent country nje, outside Africa mara mbili.
Aha. Ngoja, ball kama footballer.
Ball nimecheza. Nilikuwa footballer, the best goalkeeper.
Goalkeeper, uloga goli.
Yes.
Timu gani?
Nilikuwa nachezea Lang'ata High, nimepeleka Lang'ata High Nationals.
Aha. Ehe.
Then pia nimekuja nimecheza mtaa, nimeenda na Maisa under 20.
Maisa. Uko ulikuwa mtu wa Mathare.
Mathare pia nimeenda nao juzi.
Aha. Ehe.
Tumechezea chezea club tofauti, Fisa Academy yenye saizi inajiita Police Band.
Yes. Yes. Ah, umechezea mpaka Police Academy.
Yes.
Kwani wewe ni karao?
Mi si karao. Ni ball ja.
Ni ball.
Ball ya.
Sasa mtu wangu, ulitransition aje kutoka ball mpaka jump rope?
So ilikuwa 2010. Nilikuwa nacheza ball.
Mm.
So jump rope ilipokuwa introduced na the guy from America anaitwa Michael Fry.
Mm. Yes.
Alipokuja pale mitaani, then tukaitwa, nikaenda kama volunteer, nilikuwa na volunteer na One Community Kibera kama soccer referee and tournament organizing na nini na nini vitu kama hizo.
Mm. Yes. Mm. Mm. Aha. Mhm.
So nikaenda kuenda pia mimi nikaona yenyewe ni maajabu.
Mm.
Eh? Alafu mimi msee mmoja nimejaribu, napenda kujaribu vitu.
Yes, yes.
So nikacheki yenyewe kitu ni very interesting.
Aha.
Alafu tukaenda pale community Kibera pia kucheki cheki watoi tunawapatia kamba wanaruka, nikaona vile wanaruka, nikaona yenyewe hii kitu ni kali.
Yes. Ha. Aha.
So nikaamua nikasema acha nianze kuirukaruka kidogo kidogo, interest ika grow. Juu ilikuwa very unique.
Yes.
Everywhere tunaenda mtu anatuambia tunatumia magic. Hii ni magic nini? Ni madawa nini? So I liked that concept.
Yes, yes.
So then hivyo ndio vile niliamua sasa, nikasema yenyewe ball, wacha nitulize hapa.
Mm. Ripoti zimenifikia ino that mazee mtu yangu we ni msee umerepresent Kenya worldwide. True story.
True story. Nimekuwa US, Florida.
Hey, Florida.
Florida. So nilikuwa nimeenda for World Jump Rope Championship.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimeenda kama official representative kutoka Kenya.
Okay.
Nilikuwa na represent Jump Rope Association of Kenya ambayo ni national body yenye ina run jump rope in Kenya.
Where? Aha. Yes. Uh-huh.
So nilienda officially. We had an accord yenye tulikuwa tuna sign na ilikuwa ina deal na the founding members wa World Jump Rope Federation.
Uh-huh. Aha. Aha. Okay. Okay.
So hiyo ndio maana nilikuwa nimeenda kwenda kuangalia tu vitu pale nje na vile maneno iliendelea.
Yes.
But competition ilikuwa na watu wengi.
Uh-huh.
We had around 800
Mm. 800.
participants peke yao and more than 28 countries zenye zilikuja pale.
Wow. Mm. Nisaidie kuelewa tu mti yangu, eh? Ukienda hizi competitions za jump rope, ni nini exactly inaangaliwa? Ni nini judges ama wale watu wanacheki hiyo compare wenye wanataka ku decide nani ameshinda nani hajashinda? Nini particularly inaangaliwa ikikuja kwa hii sport ya jump rope?
Jump rope ni unique na ni wide.
Aha. Okay.
So kitu ya kwanza ile naweza sema kuna speed.
Mm.
So speed ni vile una jog kama mse unakimbia.
Speed. Okay. Aha.
But sasa unazungusha kamba na every kamba ikiguza chini mguu mmoja una land na mguu mmoja, so una step na mguu mmoja.
Mm. Okay.
So tunahesabu only right.
Okay. Right peke yake.
Right, yeah. So kuna for 30 seconds, wana time 30 seconds, unaenda as fast as unaweza.
Okay. Aha. Okay.
So wanahesabu hiyo right. Saizi the world record yenye tuko nao ni 110 steps in 30 seconds.
Aha.
Hiyo ni mguu mmoja.
110 steps.
Yes, that is the fastest. Na huyu jamaa ameenda hivyo anatoka nini?
Mhm.
China.
Ni mdeadly.
Mguu ndogo ndogo.
Ndogo ndogo, alafu ameinamia.
We.
Yeah, then number two, kuna kuanga na freestyle. Freestyle ni creativity yako we mwenyewe.
Freestyle. Okay.
So kuna zile skills tunafanya na kamba.
Okay.
Kama cross najua ni common, kila mtu anajua ile ya kufanya cross hivyo.
Ha. Ya kucross, yes.
Sasa kuna hizo crosses, kuna kufanya, kuna vitu mingi alafu zina majina zao. Kuna toad.
Okay. Aha.
Kuna kitu kama 360 unazunguka round na kamba ikiwa hapo. So kuna multiples, kamba inapita zaidi ya mara moja on only one jump.
Okay. Okay.
So saizi tunaweza enda mpaka ipite mara moja, mbili, tatu, nne, tano.
Okay.
Kuna gymnastic iko ndani yake kwa freestyle. Kuna a lot of things, kuna music, kuna a lot of creativity yenye iko ndani yake. So wanaangalia hiyo, alafu wanaangalia how you present also. Hiyo ni freestyle. Then apart from hiyo kuna power ambayo kamba inaenda mara tatu kwa only jump moja.
Aha. Power.
So kwa hiyo kamba ikizunguka mara 1 2 3, so unaenda consecutive triple under bila kubreak.
Okay.
Na lazima upitishe 15 plus ndio sasa iendelee kuhesabika. After 15 you make a mistake, hiyo ndio count, hiyo ndio score zako.
Wa.
But the record yenye tuko nayo ni 478.
He, huyo pia ni mtu wa China.
Ah, huyo ni US, US.
US 478.
Tuko na US alafu kulikuwa na Russia.
Aha.
Yeah, pia nao walikuja in the second.
Rosafi, unaona kama Kenya tunaweza fika mahali tunaweza match the standards zenye ziko in the world in terms of history ya jump rope, mtu yangu?
Ah, naweza sema kuangalia sports zote nimeangalia juu nimecheza sports zote, siwezi sema uongo. Hiyo nayo nimecheza ball, nimekimbia, nimecheza volleyball, nimecheza rugby peke yake ndio sijajaribu.
Zote? What do you mean? Uh-huh. Uh-huh.
Juu umekuja
Umefanya volleyball, umefanya football, of course, umeniambia goli.
yes. Yeah, hiyo nimefanya. Athletics nimefanya hiyo.
Athletics, ulikuwa unakimbia race gani?
Long distance, mimi ni mtu wa long distance.
Long distance.
Mimi ni mtu wa long distance.
Ah, good. I hear long distance.
Yeah.
Aha.
So pia nimecheza, yeah, field events nimecheza, swimming pia nimecheza.
Swimming.
But sasa kenye nimekuja kurealize, kuruka kamba it is the easiest sport kama Kenya tunaweza kuexcel in that na tunaweza kuwa the best.
Okay. Okay.
Na hii naweza sema it is a true thing because tulitrain for only one year, the first time one year.
Okay.
2010 tuka train, 2011 tukapeleka team out. Ilikuwa two participants.
Aha.
Mimi kama coach na participant na one of the jumper mdogo tu then alikuwa 11 years.
Okay. Aha. Aha.
Alikuwa able ku win 5 medals na zote zilikuwa first place except moja ilikuwa second place.
Five. Wow.
Mimi nikachukua first place. So imagine tukiruka saizi for kitu kama 10 years na tumepeleka team 2013 walifanya vizuri.
Noma.
2014 tulipeleka team of 4 na walikuwa able kuputa country in position 3.
Wow.
Imagine tukitrain sasa vizuri na walikuwa na compete na watu wametrain for 30 years, amekuwa akifanya jump rope for 30 years.
Tukitrain vizuri. So Wakenya ni kitu wanaweza excel sana.
Mbaya sana.
Kitu iko ama ni efforts tu zako na organization so far, ama ni kitu inaweza kukuwa na inakita mizizi ama bado tuko wapi?
Kwa sasa bado naweza sema ni effort yangu na timu yenye na work nao na wale tulianza tukiruka kamba wa kwanza.
Okay.
So sisi ndio tunafanya kazi yote. Na ile kenye tumekuwa able kufanya ni naweza anzia tu nikisema sport yenyewe mahali tumetoka ilikuwa mbali. Tulianza ikionekana kama ni mchezo ya wasichana tu. Lakini hiyo pia tumekuwa able ku overcome na tumeonyesha watu juu niko na team of coaches wengi ni male. So already tume create ile example pale nje.
Okay.
Hii si wasichana tu, hii ni mchezo saizi inaweza chezwa na mtu yoyote. Alafu kitu moja unique, mna share stage na wasichana. Haina tu wasichana hapa alafu hapa.
Okay.
Nyinyi wote stage moja ama mna train mahali pamoja na mnaendelea. So saizi kenye tumefanya na mimi na ile timu yangu yenye na work now. Saizi tumekuwa able kufanya hii sport, saizi tunaifanya kwa four schools.
Four schools.
Four schools. And that is Nairobi World of School imekuwa ikifanya hii sport for the last 5 years.
Okay. Okay.
Then tuko na Makini School. This is their third year.
Okay.
Then tuko na Little Rock, which is their second year that wanafanya hiyo. Then tuko na Nairobi Woodlands. Nao pia ndio wameanza huu mwaka. So wanafanya hiyo sport.
Okay.
Apart from hiyo, saizi tuko na club mbili Kibera. So we are the first one kama Jump Rope Association of Kenya Demo Team. Sisi ndio wa kwanza. Alafu kuna nyingine imeanza inajiita Wayo Wayo. So wanafanya jump rope.
Okay.
So kwa effort yangu na timu yenye na work now, tumekuwa able kupeleka pia mchezo Mombasa.
Aha.
Tumeanzisha shule mbili pale Mombasa pia zinafanya jump rope. Then tuko na moja Children's Home pale Kilifi, Mwangaza, pia nayo inafanya jump rope.
Tumetoka hapo tena mi na effort na wasee wangu wenye na work nao tumeenda Kitale. Shule moja inajiita Blessings of Hope. Iko pale Kitale Kiungani, nayo pia ni children's home cum school.
Okay.
So pia tumeintroduce jump rope na already sahii wanafanya vizuri sana. Hata wakifunga shule wamekuwa able kufanya one of the big show yao sasa wakitumia tu hiyo kamba.
Aha.
So ni effort yangu naweza sema, na wale watu kidogo kama naweza sema kama saizi tumesaidiwa kidogo na Little Rock mahali pa kufanya hii mchezo, kwa sababu hatuna mahali pa kurukia, so wametupatia place ya kurukia na ndio tuko hapa.
Okay. Na ndio tuko hapa. Yes.
So kuna watu kidogo at least wanaona mbele pale kuna kamwangaza kidogo, yao ndio wanatusaidia.
So Buda, benefits za hii sport ya jump rope ni gani specifically?
Meja kabisa naweza sema kitu ya kwanza kwanza kabisa yenye saizi hata ni worldwide. Ukiangalia worldwide watoto wako na 6 years, they are likely wakuwe na obesity ya watoto, si ndio? So ukiangalia na trend ya saizi vile wanaenda, the youth ama watoto wadogo wenye wana grow, they are likely wakiwa wakubwa watakuwa overweight kwa sababu na ile chakula tunakula.
Okay. Aha.
So one of the benefit inasaidia sana ukifanya hiyo exercise, inasaidia hautakuwa na hiyo overweight, so una lose weight.
Yes.
So hiyo ni number one, na tuna agree na hiyo because in fact worldwide saizi ukiangalia na ile food tunakula na nini, chances ziko very high mtoto atakuwa na obesity akiwa mdogo.
Aha. Yes.
So then apart from hiyo tunaangalia kwa education wise, mtu mwenye anafanya jump rope, apart from, siongelei bado physically, but mentally ina increase your nini, memory capacity,
Ina improve memory capacity.
ina improve hiyo. Kwa watoto wadogo ina increase bone density.
Aha.
Hiyo ni kenye inasaidia watoto wadogo. Nao nikiingilia kwa physical fitness, jump rope ni one of the thing inataka every part, saa zile una skip, every part iko active. Hakuna kenye imerest, kutoka kwa brain, sight na nini, everything inafanya exercise. More like swimming. Swimming, ukiswim ni everything. So jump rope ni kama hiyo. So jump rope inasaidia body coordination, mobility, creativity. Unaona, kuna vitu mob sana inasaidia. So hizo ni baadhi ya benefit zile tunapata apart from physically fitness.
Yes.
Yeah, cause pia iko advised it is the fastest way you can lose weight.
Fastest.
Fastest way. You can skip for 1 hour and you are able to burn 800 calories.
Okay. Jump rope mti yangu ni sport ya watoi pekee ama ni sport pia inaweza fanywa na watu wakubwa?
Si ya watoto peke yao. Naweza sema one true example naweza kupatia, na hii ukienda kwa World Jump Rope Federation website utaipata. Tulikuwa kwa competition na tulikuwa na mzee alikuwa na 66 years na alikuwa kwa competition na ana compete na watoto wadogo 12 years, 13 years, but yeye yuko 66.
66 years.
Timu yao ilikuwa inajiita Route 66 na wanatoka China. Ni mzee alimake the world record ever, the oldest person in jump rope competition.
In jump rope.
So si ya watoto, but it is advisable kama mtoto akianza mapema because it is a very naweza sema vigorously active sport, sio yenye utasimama. Ball naweza kimbia kidogo, nikichoka naweza simama, but jump rope haina hiyo. Jump rope every time ukisimama kambako imesimama, alafu si ati kitu moja, iko na teamwork. So kuna that teamwork. So si ya watoto, watu wakubwa pia iko advisable, watu wakubwa pia waruke. Kama wale watu walikuwa wanapenda sport but hawakupata time yao ku take part in sport, this is the sport for them.
Yes.
Wale watu wanataka ku have fun at the same time wana lose weight ama wanakuwa physically fit, hii ndio sport. So unakuja una have fun at the same time una lose hiyo weight ama una cut weight. So ni ya kila mtu.
Ni nini unafikiria mazee unataka kudu ama unapanga kudu kufanya vision yako ikam kukuwa reality?
Vision yangu ya kwanza imekuwa ni kama naweza pata kuorganize workshop. Juu already kama ni sensitization tumefanya, awareness tumefanya sana. So ile kenye tu imebaki kama tunaweza leta wale physical educational teacher pamoja mahali pamoja, tuwatrainishe, tuwaambie umuhimu na tuwaonyeshe how to coach his sport. Because nikifanya hivyo vision yangu mimi mwenyewe siwezi move Kenya from north to west to east to south na nini, make sure ime spread, siwezi.
Yes.
But nikifundisha walimu kama tuseme 100 hivi, Na ni wa send out, niwaambie anzeni program tu ndogo. Alafu mi kazi yangu ikuwe ni kuangalia je wanafanya vizuri. Then I can send part of my team and then monitor enda mu advance the skills. At the end of the day sport itakuwa ime spread Kenya mzima. But kwa sasa shida kubwa ile tuko nazo ni resources.
Buda mazee, kwani kufanya workshop ina take nini?
Kumekuwa na ile mentality ukiita msee kwa workshop anajua kuna sitting allowance. Hatuna hiyo.
Aha.
So msee akikuja, tukienda kwao tunawaambia tunataka kuintroduce hii jump rope, wanakuambia ni poa, sitting allowance ni nini ama tuna benefit aje sisi wenyewe? So watu hawataki, Wakenya hawataki kusikia hii kitu yenye umepewa ni knowledge na kupatia. Unaweza itumia kumake hiyo kenye unataka. Kama unataka do, unaweza itumia umake do nayo. So hawataki, wao wanataka tu wakuja wakae, wape education, wape pia kitu kwa mfuko. So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa. But still hatuja give up. Tuna work, tunajaribu kutafuta wale walimu wenye walimu na individual wenye wako na more than the money ama more than their own interest, but wako pale for the greater part of the nation ama wale watoto wadogo ama the sport igrow.
Kuna kitu umemention about story ya kumake do, mti yangu, na ule msee anakucheki na maybe focus yake tu anataka kujiuliza naweza make do na hii sport kweli? Kuna opportunities na hii sport? Unaweza ambia msee kaa huyo nini?
So kitu ya kwanza yenye tunasema ni kama coach. So coach wa ball akienda coach mahali aitu kama ana coach shule, atakuwa na coach free. But kama ana timu yake mtaani kama sisi yenye tuko nao saizi hapa ni after school program whereby tuna give back to the community ya Kibera. Watu hiyo wanatoka shule tofauti tofauti, mitaa tofauti tofauti, wanakuja tunawatrainisha for free. But so sasa nikitoka hapa niende kama kwa shule moja niwaambie jamaa, naweza fundisha watu hii, naweza anzisha hapa club na hii club naweza imanage hivi na hivi na ikafika hapa. So already pia wewe utanegotiate. Watu hiyo wanakaa wanaweza lipa maybe per month, unasema kuna fee yenye una ask maybe 500 kila mtoi every month. Hiyo haitakuja kwa organization yetu. Hiyo inaenda kwa mfuko wako. Utakuwa una develop sport at the same time una make a living out of it.
Yes.
Kuna number 2 unaweza form juu jump rope haiko restricted to only a sport part of it. Iko na 3 components. Kuna healthy wise ama physical fitness yenye unaweza enda ufundishe tu, useme club yangu yenye na develop ni wase wako overweight. So wanakuja unawatrainisha then wanakulipa. Ama unaweza amua useme sport yangu nataka hii club yangu itakuwa tu ina deal na entertainment. Unajenga crew, alafu hii crew yenyewe inakuwa ina go out, ina perform during the events.
Yes.
Wanapiga show, wanalipwa. Ama unaweza amua useme mimi nataka tu kudevelop hizi talents. Nataka ku go outside Kenya, niende nionyeshe the world Kenya we can make it, and that is where we are heading. We want to go outside, kuja na hizo medals zimejaa kwa shingo. Ndio watu wengine wajue pia Kenya iko na inaruka kamba.
Yes.
So that is how you can make money.
Sahii kuna msee anakucheki, ana feel inspired, ana feel anataka kucheki mtoi wake maybe akiparticipate kwa hii sport. Maybe kuna shule inakuangalia ina feel tunaweza taka kuget in touch na uchali. Swali nataka kuuliza ni ule msee anataka kukutafuta anaweza kakupataje? Contact zako ni gani, mti yangu?
Wanaweza nipata through email na email yetu ni jumprope.kenya@gmail.com. So wanaweza nitumia kwa hiyo email jumpropekenya@gmail.com, ama wanaweza nitafuta kwa simu 0711 417 190. Narudia tena 0711 417 190. Kama hawajanipata kwa hiyo namba, bado wanaweza nipata kwa 0717 66 7000. Narudia 0717 66 7000. Wanaweza nipata kwa hiyo namba. Kama wakinikosa kwa hizo si kwa simu, wanikose kwa email, wanaweza bado kutufikia pale kwa Facebook. Tuna Facebook page yetu na ni Jump Rope Association of Kenya. Akikuja pale anaweza tutumia ka message, alafu tutakuwa able kumpata pia.
So buda, nataka mazee je ucheki menjes mazee na upatie wala wadhi wanakucheki and the entire nation at large your final word, your final thoughts ya kuinspire ama ya kuwazungumzia concerning his sport ya jump rope.
Manze, mimi naweza ambia Wakenya wote, Hii sport ni fun. Ni fun kabisa. So ukiangalia sisi watu tukiruka tuna enjoy sana. Alafu inakusaidia wewe mwenyewe. Kama mimi sijai kuwa mgonjwa for the last, sijui hata last nilikuwa mgonjwa lini. So inakusaidia. So ni kitu inaweza kusaidia, na sisi kama Wakenya tunaweza cheza hii sport na we can become the best of the best in the world. That is true.
We, watu yangu mazejo, nikisikia story ya kama Innocent ni bamba mbaya sana because huyu chali amecheki opportunity ya new sport, ameichukua mtu yangu, amefanya mambo, amerepresent Kenya kwa world. Ameseti Kenya mazejo kwa international standards na amekuja back home akajiambia zae, hii sport haiwezi nyuria na mimi hii sport lazima mazee afundishe watu wengine, ajaribu kubuild his sport. All Innocent anajiuliza ni yeye mazee, mtu mmoja anaweza fanya only so much, lakini akipata wadhi wanaweza partner na yeye in a big way, mtu yangu, kufanya hii sport yenye iko na benefits kibao kwa watoi, health, unasikia stories za memory capacity, mtu yangu, iweze kwa kitu ingine bigi, anaweza fanya something very transformative kwa society yetu. Kaa wewe ndio huyo msee, changamka mazee, upatane na uchali, tupeleke hii sport to the next level. Lakini kwa zile vitu uchali amedu, wadhika Innocent ndio musemaga ni title wa mtaa.